Na maafisa wa idara ya usalama katika kaunti ndogo ya Kimilili wametakiwa kushirikiana na wenzao wa Webuye Mashariki na Magharibi ili kupambana na wakora na wezi wa kimabavu wanaowahangaisha wakazi eneo la Webuye Magharibi na Mashariki, huku vijana kutoka Kimilili wakilaumiwa pakubwa kufuatia visa vya wizi wa mifugo. Nampisha Jeremiah Wekesa na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Naibu chifu wa kata ya Sitabicha kwenye wadi ya Ndivisi eneo bunge la Webuye Mashariki Douglas Nalianya Wanyonyi anasema vijana kutoka eneo bunge jirani la Kimilili wameendesha uhalifu kwa kuiba ng'ombe kutoka maeneo ya Webuye Mashariki, huku mbunge Martin Wanyonyi Pepela akisisitiza kuwa lazima asasi za usalama za Kimilili ziwajibike.
Mambo ya usalama nataka kushukuru kwa sababu kufikia sasa sijaona visa ambavyo ni vibaya kwa mambo ya usalama, lakini nataka niwahimize tu wakaasi wa kijiji hiki cha Lukhuna na wakaasi wa Namarambi ya kwamba tuwe macho, wahalifu wasikuje waharibu zile mali ambazo tunatengeneza. Hivi leo tunashangilia mzee ameletewa ng'ombe, lakini chusi chusi misemwa wezi wameenda kwa sisi la ng'ombe wakapepa ng'ombe tano. Tunarudisha nyuma maendeleo. Sasa tuwe macho, sisi kama vyombo vya usalama tuko macho na tumejua wezi hawa wanatoka Kimilili, na vile wamesema vijiji hivi vinapakana na Kimilili na wezi wanatoka Kimilili, lakini mwizi hawezi toka Kimilili bila kuwa na muhusika hapa.
Akizungumza kwenye hafla ya kutoa ng'ombe kwa mzee wa miaka 108 katika kijiji cha Namarambi, mbunge huyo Wanyonyi Pepela ametaka serikali kuwa wazi kwa kuwakumbuka mashujaa waliopigania uhuru wa nchi akiwemo mzee Richard Pilisi, akitaka wanao wakumbuka wazee wa Mau Mau kuwakumbuka pia wazee kutoka eneo la magharibi mwa Kenya.
Tumesikia mara mingi tukisema mambo ya mashujaa, na tukisema mashujaa wa nchi ya Kenya tunarifaa tu kwa wale Mau Mau. Tunataka kuambia serikali pia, tukiongea mambo ya Mau Mau lazima pia tuongee mambo ya wazee kama Richard Pilisi hawa, sababu pia hao walipigania uhuru wa Kenya, sababu pia hao walisimama imara, hata wengine wakawa walemavu sababu ya Kenya hii kupata uhuru. And so we must be deliberate and intentional and inclusive in supporting and promoting and defending and recognizing our freedom fighters.
Wakazi wa eneo hilo akiwemo mkewe mzee Pilisi walipongeza hatua hiyo ya wao kupewa ng'ombe huyo na kutaka viongozi kuendelea kuwafaa wasiojiweza maishani.
Tunaomba ya kwamba kwa sababu ameweza kutuletea hii ng'ombe itawezesha mzee aishi miaka zaidi na zaidi.
Na namsifu sana na nashukuru sana yenye amefanyia huyu mkananachi. Nashukuru sana kwa maisha ya huyu mzee, ameishi kama ni kilema, na sasa mimi ndio nalea yeye. Na huyu Martin ameleta ng'ombe ya maziwa, mimi nafurahi sana, na ataendelea kunichanga na huyu mzee kwa sababu amekuwa kama ni mtoto wangu.
Tunasema ni asante kwa ile kitendo ambayo umetenda. Umeshinda. Kuna mtu alikuja hapa mkubwa, alikuwa anapendera, akaahidi huyo mzee kiti ile wheelchair na kumletea. Na wewe mtu ambaye uko chini umetenda. Naona hata haijapita miaka 2. Mheshimiwa, tunasema ni asante, endelea kutusaidia hii kijiji. Hii kijiji wametusahau sana.
Nikiripotia TVmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.